Ni wakati wa Boardroom na nikukaribishe kama ndo kwanza unafungulia TV yako. Hii hapa ni namba 10 na bado tuko hapa mpaka 9 kamili za alasiri, na Boardroom tunaingia hapa ikiwa ni mahojiano ya kuweza kufahamu kile ambacho tupo nacho kwa siku ya leo, lakini ni sehemu ambayo tunakuwa na mgeni hapa ndani. Mimi naitwa Esther Maongezi na leo tuko na bahati ya kuwa na mwanasheria mbobezi kabisa kwenye masuala haya ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Imekuwa ni nadra sana kuona mwanasheria akijikita zaidi kuzifahamu na kujua zile sheria ambazo zinawahusu wanasoka moja kwa moja. Sisi leo tupo naye hapa Peter Mshikilwa kwenye studio zetu za Namba 10 ya TVE. Karibu sana. Uko vizuri lakini?
Asante sana. Namshukuru Mungu.
Kukuta najua limekuwa kubwa sana. Ukisikia tu kuna mwanasheria anafika kwenye studio, basi unapata majibu ya kwamba kile ambacho kinaendelea kikimuhusu kiungo fundi Feisal Salum Abdallah Fei Toto ndicho ambacho tunakwenda kukijadili hapa, na kubwa zaidi mwanasheria yupo kutujibu maswali ambayo tupo nayo yakihusiana na masuala yote ambayo yanaendelea hivi sasa. Mimi naitwa Esther Maongezi na karibu hivi sasa tuweze kufahamu fukuto ambalo bado ni moto kumuhusu Feisal Salum Fei Toto. Tumesikia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwanza ikitoa maamuzi ama ikiamua Feisal ya kwamba bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga licha pale awali Feisal mwenyewe kuvunja mkataba wake na klabu hiyo, ikiwemo pia kuilipa Yanga kiasi cha fedha takriban milioni 112 kama sehemu ya kuvunjwa kwa mkataba wake. Tuanzie hapa kwanza, kamati na maamuzi ambayo wameyatoa ama wameyasimamia kwamba Feisal ni mchezaji bado halali wa klabu ya Yanga. Wapi wako sahihi, Feisal ama kamati juu ya kile ambacho kimeamuliwa?
Labda kwa kifupi tu kuelezea msingi mzima wa mgogoro wenyewe.
Ndio.
Na ukumbuke tuna pande tatu hapo. Tuna klabu ya Yanga, tuna mchezaji wa Yanga ambaye ndo Feisal, lakini vile vile tuna chama cha mpira wa miguu Tanzania ambaye ndio
Sahihi. Ndiye mama wa
kama ndio mama ambaye anasimamia taratibu, sheria na kanuni. Sasa labda tujikite zaidi kwenye hoja ya msingi yenyewe. Malalamiko ya klabu ya Yanga kwenda kwenye chama cha mpira wa miguu, kwenye sheria na hadhi za wachezaji.
ama kwenda kwenye kamati ile ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba Yanga walipeleka malalamiko kwamba Feisal kavunja mkataba bila kufata utaratibu. Lakini kwa upande wa pili ambao ndio tunamuongelea mchezaji mwenyewe Feisal, yeye alivunja mkataba.
Ndio.
TFF kupitia sasa kamati yao ya hadhi za wachezaji yenyewe imekuja na taarifa ya kwamba Feisal kama Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Kwa maana ya kwamba Feisal bado ana mkataba na Yanga.
Sahihi.
Sasa kwa maoni yangu au kwa namna swala lenyewe jinsi lilivyo, na nachelea kuamini kwamba kamati hii aidha haikujielekeza zaidi kwenye msingi wa mgogoro wenyewe, kwa sababu katika hali ya kawaida ambayo na kwa mambo jinsi yalivyo ni kwamba mkataba wa Feisal umevunjwa na kwamba Feisal kavunja mkataba.
Hapo sasa, kwa mujibu wa namna ambavyo mikataba hii ipo kiuhalisia, kwa hiki ambacho unakiainisha, yani kwa kile ambacho Feisal amekifanya, alikuwa sahihi kuvunja mkataba wake?
Sasa labda nielezee tu kwamba kwa kifupi hapo, ukumbuke kabisa kwamba katiba ya TFF, ile kanuni ya 7 inaeleza wazi kwamba inapotokea masuala ya mikataba ya wachezaji au mikataba na hadhi za wachezaji, ni kwamba kanuni za FIFA au kwa Kiingereza zinaitwa Regulation on Status and the Transfer of Players ndizo ambazo zitatumika. Sasa ukienda kwenye zile kanuni zimeainisha pia mazingira ambayo mtu anaweza akavunja mkataba. Na kuna mazingira ambayo Ukivunja mkataba unapovunjwa, aidha yule ambaye anavunja atatoa fidia. Sasa kwa ukienda kwa mfano kwenye ile kanuni ya 14 ya hadhi na uhamisho wa wachezaji ya FIFA imeeleza kabisa kwamba aidha klabu au mchezaji anaweza kuvunja mkataba kukiwa na sababu za msingi au kwa neno la ambalo linatumika sana just cause.
Na hicho mwanasheria, samahani, ndicho ambacho Yanga walikishikilia, yaani mkazo wa Yanga ulikuwa hapo mpaka kuwe na sababu maalum ambazo zinapelekea mpaka Feisal aweze kuvunja mkataba wake, kwa maana kile ambacho Yanga wao walikielezea kwamba hawakubaliani na Feisal kuvunja mkataba wake kwa sababu hakukuainishwa sababu zozote za msingi ambazo zinamfanya Feisal aweze kuvunja mkataba wake.
Sasa labda nielezee hapo kwa undani zaidi. Kama nilivyoelezea ni kwamba kama nilivyokuwa naelezea hiyo kifungu cha 7 cha katiba ya TFF ambacho ndio kinapelekea matumizi au ya hizi kanuni za FIFA. Lakini ikumbukwe chimbuko la mahusiano kati ya mchezaji na klabu katika hatua ya awali ni mkataba. Sasa katika mkataba kama kutakuwa na vipengele ambavyo vinaruhusu au vimetoa room ya eza pande kwa upande wa klabu au upande wa mchezaji kuvunja mkataba, kama kutakuwa na sababu za msingi ni pande yote inaweza ikavunja huo mkataba. Sasa kumekuwa na mkanganyiko kwenye maana nzima ya just cause. Na imeenda mbali zaidi, kanuni zimekwenda mbali kuelezea sababu za msingi za kimichezo au tunaita sporting just cause. Sasa kinachobishaniwa ni kwamba mkanganyiko uliopo ni kwamba ukienda kwenye hizi kanuni za FIFA zimeeleza kinagaubaga ni mazingira yapi ambayo mchezaji anaweza akavunja mkataba, ikiwa pamoja na mambo ya mshahara, mambo ya kutopangwa, zile 10% za mechi katika msimu. Lakini sasa kutokana na maamuzi na msingi wenyewe wa ile kanuni ya 14 inasema kwamba neno just cause litatumika kutokana na kesi husika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama leo kwa mfano kwa scenario ya Feisal ni kwamba sababu ilikuwa ni mshahara.
Mshahara.
Kesho akatokea mchezaji mwingine.
Ndio.
Umeona mazingira yale ambayo yalikuwa kwa upande wa Feisal sio ambayo yatatumika tena kwa mchezaji labda tuseme ni Juma Shabani.
Kwa maana hiyo Feisal alikuwa sahihi kwenye kuvunja mkataba wake
Kwa maana ya mkataba na kwa vipengele ambavyo viko ndani ya mkataba alikuwa sahihi kuvunja mkataba.
kwa kile ambacho Yanga wanakisimamia ya kwamba ni lazima awe na sababu za msingi za kuvunja mkataba wake.
Ndio nachosema ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko aidha kwa kusoma kama zilivyo hizi kanuni bila kutafuta tafsiri ya msingi ya sababu ambazo zinaainishwa kwenye kanuni hizi za FIFA.
Okay.
Lakini vile vile labda kwa kukazia zaidi ni kwamba kama nilivyoeleza kwamba mahusiano ya mchezaji na klabu yanaanzia kwenye mkataba wake.
Okay, ndio. Ndio.
Sasa kama mkataba una vipengele ambavyo vinatoa room aidha ya pati moja au pati nyingine katika mkataba kuvunja mkataba, manake mtu akitumia vile vipengele ni kwamba atakuwa ndani ya taratibu za kimkataba. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi kama mwanasheria ambaye nimebobea kwenye sheria za michezo za kimataifa naona kabisa kwamba Feisal alivunja mkataba kwa kufata taratibu ambazo zimeainishwa kwenye mkataba wake.
Huyu ni Peter Mshikilwa akikazia hapa ama akielezea vile ambavyo yeye anavifahamu kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea likimhusu Feisal na klabu yake ya Yanga. Na yeye kwa mujibu wa vifungu ambavyo vipo hivi sasa vikiainishwa ndani ya shirikisho la kabumbu duniani FIFA, yeye kile ambacho anakifahamu, Feisal alikuwa sahihi sana kuweza kuvunja mkataba wake na waajiri wake hao wa zamani wa klabu ya Yanga. Pengine tunaanza kupata mwanga juu ya vile ambavyo hivi sasa vinaendelea. Fukuto bado ni kubwa kama ambavyo tumesikia, na zipo taarifa ya kwamba Yanga huenda ikafika mbele zaidi kwa ajili ya kupata haki yake ya msingi kuhusiana na jambo hili la Feisal. Nataka nifahamu sasa, endapo kama Yanga atakuwa hakuwa sahihi katika hiki ambacho kinaendelea, ni adhabu zipi ambazo anachukuliwa? Lakini kama Feisal akiwa akigundulika ama akikutwa na hatia ya kwamba naye hakuwa sahihi, ni adhabu zipi ambazo anaweza akapatiwa?
Ukienda kwa undani zaidi kwenye kanuni zimeainisha pia kwa mazingira ambayo mtu atavunja mkataba bila kufata taratibu.
Sawa.
Lakini vile vile kama nilivyosema, kitu ambacho kinaleta uhusiano kati ya klabu na mchezaji ni mkataba wenyewe. Sasa kwa mkanganyiko ambao nauona ambao upo sasa, kwanza kwa ile kamati ya hadhi ya hadhi na haki, sheria haki na za wachezaji ya TFF, ni kwamba kwangu mimi, kwa opinion yangu, ni kwamba imejimisdirect, yani imejipotosha kwenye msingi wa mgogoro wenyewe kati ya klabu ya Yanga na Feisal.
Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Okay.
Na ndio maana hata walivyotoa taarifa yao ya awali bado nilibaki mdomo wazi. Je, ni kweli kamati hii ndicho ambacho waliamua au wametoa maelezo kwa kile ambacho kinabishaniwa? Kwa sababu tunavyo kwa taarifa ya TFF ni kwamba mpaka hadi sasa Feisal ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Lakini je, malalamiko ya Yanga ilikuwa ni kwamba Feisal kavunja mkataba. Lakini vile vile ukienda kwa upande wa mchezaji mwenyewe ni kwamba mchezaji dhahiri kavunja mkataba na kavunja katika misingi ya mkataba wenyewe ya kufata taratibu za ule mkataba kwamba utalipa ile signing fees, lakini vile vile utalipa miezi mitatu ya mshahara wa miezi mitatu.
Ndio. Ya kufuata sheria. Ndio.
Sasa nachokiona ni kwamba TFF wamekuja kuongeza mgogoro au sintofahamu katika suala hili kwa kwenda sasa badala ya kuangalia kiini cha malalamiko yenyewe. Na sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba ukumbuke TFF baada ya kupokea malalamiko ya Yanga na kama sheria zinavyotaka ni kwamba waliwaita pande zote mbili na kuwasikiliza. Kwa hiyo matarajio yetu sisi ilikuwa ni kwamba baada ya kusikiliza pande zote mbili, TFF kupitia hiyo kamati ya hadhi na ya sheria hadhi na nani za wachezaji walitakiwa sasa watuletee, aidha kama kulikuwa na taarifa ya awali ni kwamba tumewasikiliza na tumewasikiliza pande zote mbili, na kama kulikuwa na uharaka wa kuhabarisha jamii ili ielewe msingi wenyewe wa kesi yenyewe iliyo mbele yao, basi wangekuja na taarifa ambayo kwamba tumepokea malalamiko, tumepitia nyaraka na maelezo ya mchezaji na maelezo ya upande wa klabu, tutatoa taarifa mbele ya safari au tutatoa nani.
Ndio, pande zote mbili. Na sheria na hadhi.
Lakini sasa kwa kuja na taarifa kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga, hiyo imeleta mkanganyiko kwa maana ya kwamba hawakwenda sasa ndani
Yes. Kwenda kutupa majibu.
majibu exact, na wenyewe hawakujidirect kwenye msingi wa malalamiko ya klabu ya Yanga.
Okay. Shughuli ndipo hapo ambapo ilikuwa nzito zaidi. Lakini wakati tunalimaliza hili, lipo la kujifunza pia kwa upande wa hawa wachezaji, na hasa napokuja swala zima la hii mikataba, wanasheria pia ni muhimu kwa asilimia nyingi sana kuhakikisha kwamba hivi vifungu na vipengele ambavyo ndani yake wachezaji wanakwenda kuvisign basi wanavielewa kwa undani wake na kujua nini ambacho wanakwenda kukifanyia kazi ndani yake.
Ndio, kama nilivyoeleza huko nyuma, na nafikiri sasa ni wakati mwafaka kwa vilabu na wachezaji, lakini kwa upande wa vilabu sana, kwa sababu ndio ambao wana nafasi kubwa sana kwenye welfare au kwenye nani ya wachezaji. Labda nikieleza msingi mzima wa mgogoro huu ambao ndio umetupelekea hapa kwenye mjadala mzima huu, ni kwamba kumekuwa na tatizo na nafikiri ni tatizo kubwa. Sidhani kama lililopo Yanga linaweza lisiwepo Singida United au lisiwepo Azam.
Ndio.
Ni kwamba mikataba hii inavyoandaliwa haiandaliwi tu kama mikataba mingine. Ukumbuke kabisa sekta hii au biashara hii ya michezo, kwanza ikumbukwe ni biashara ya muda mfupi sana, lakini unabeba maisha ya mtu ndani ya ule muda mfupi ambao atatumika katika kutumia hicho kipawa chake au hiyo talenti yake. Sasa mazingira ambayo yanatakiwa yawemo ndani ya mikataba au vipengele ambavyo vinatakiwa mahususi viwemo ndani ya mkataba, ambao ndio naona sasa msingi wa tatizo lenyewe. Kama Yanga ndani ya mkataba wao wangekuwa na vipengele ambavyo ni mahususi ambavyo vinaainisha mazingira ambayo mchezaji anaweza akaja akaondoka au akanunuliwa kupitia klabu ndani ya kipindi cha mkataba, tusingefika hapa tulipo.
Ya mkataba cha mkataba. Ndio.
Sasa nimepitia kwa undani mkataba wa Yanga kwa maana ya particularly wa kesi hii ya Faisal. Nimeona kabisa kwamba ni mkataba ambao kwanza haukizi vile vigezo vya mikataba ya wachezaji.
Okay.
Kwa maana ya kwamba unakosa vipengele au kwa kitaalamu tunaita clauses ambazo ndizo dhima ya mikataba ya wachezaji na klabu, lakini ukumbuke kabisa hii ni biashara. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwa mfano katika mkataba kama huu na mara nyingi kwa mfano kwa wenzetu ambao wamefika mbali kumekuwa na vipengele kwa mfano hivyo vya release clause ambazo vinaeleza kinagaubaga kwamba ni wakati gani ambapo tutamrelease mchezaji.
Na wakati.
Lakini vile vile kuna ile clause ambayo inaitwa buyout clauses ambayo pia nayo imeelezea namna gani mchezaji anapotakiwa na klabu A na klabu B. Lakini vile vile sasa hivi kwa maendeleo ya michezo kumekuwa na clause tofauti tofauti kutokana na wachezaji husika. Kwa mfano nakumbuka tulikuwa na clause ya mkataba kwa wachezaji kama wakina Balotelli, ambalo sasa unaweza ukakuta kwamba ni kweli anahitajika huduma ndani ya klabu, lakini kuna tabia ndogo ndogo za mchezaji ambazo hazikwekwepi zinamuondoa.
Ndio. Yes, zinamuondoa pia.
Kwa hiyo lazima sasa
Sawa Peter. Peter, kuna vingi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho tumekipata kutokea kwako ni kile namna ambavyo fukuto lenyewe sasa kisheria, namna ambavyo wewe umepitia na kuona Faisal ana haki na amefanya kitu sahihi kuweza kuvunja mkataba wake. Kwa tafsiri hiyo, wakubwa wameteleza Peter. Sisi tunaondoka na hilo kwenye meza hii ya